Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema kitaendelea kusimamia misingi minne ikiwemo kuamini katika haki za watu, uhuru, ushindi katika demokrasia na maendeleo ya kweli kwa wananchi wake. Chama hicho kimeanza maandamano nyakati za asubuhi katika maeneo mbalimbali ya jiji la Mwanza, ambapo kilijigawa katika misafara mitatu huku kikiongozwa na viongozi wakuu wa chama hicho. Mara baada ya maandamano hayo ya amani kukamilika, wafuasi wa chama hicho pamoja na viongozi wamekutana katika viwanja vya Furahisha kwa ajili ya mkutano wa hadhara, ambapo mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe amesema wao kama Chadema hawana adui wa kudumu wala rafiki wa kudumu isipokuwa maslahi ya nchi kwanza.
Tunachokiona Mwanza leo sio matokeo ya kazi ya siku moja, ni matokeo ya kazi yenye maumivu, yenye uvumilivu, yenye ustahimilivu ambao tumeifanya sisi kama viongozi na ninyi kama wananchi kwa muda mrefu. Leo Chadema tunasimama kama chama kikuu cha upinzani kwa sababu kuna watu wengi wametoa jasho, wametoa damu, wametoa muda wao, wametumia busara na akili zao kuifanya Chadema tunayojivunia leo ifike mahali hapa. Tumekijenga chama hiki kwa maumivu makubwa. Wako wengine wametangulia mbele za haki, adhabu yao ikawa ni kwamba walikuwa wanaipenda na kuitumikia Chadema. Na sisi ndani ya Chadema tumesema hatuna adui wa kudumu au rafiki wa kudumu, ila ambacho ni cha kudumu ni maslahi ya nchi yetu. Ndio sababu kwenye uwanja huu leo, kwenye jukwaa hili, najisikia fahari kumtambulisha rafiki yangu, japo ameshazungumza, nimtambulishe kwa mara nyingine. Karibu katibu mkuu wangu wa zamani. Tuko na baba yetu hapa Dr. Wilbrod Slaa ambaye chama hiki ameshughulika kukijenga. Mpigieni makofi Dr. Slaa. Sasa msiniulize siku hizi yuko wapi. Yuko Chadema, tunamwona yuko jukwani. Sisi hatuna adui wa kudumu au rafiki wa kudumu. Kama yuko tayari tufanye kazi pamoja. Karibu katibu mkuu, Chadema ni chama chako, tunawahitaji wote tushirikiane. Mtakumbuka kwenye viwanja hivi mwaka 2015 tulikuwa na mgombea urais Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Huyu alikuja kwetu baada ya kuonewa na mifumo kandamizi ya uchaguzi ndani ya chama chake, akaamua kuitafuta haki hiyo ndani ya Chadema. Tulifanya kazi na Mheshimiwa marehemu hayati Lowassa kwa takribani miaka mitatu. Alikuwa na mchango kwenye kuijenga Chadema. Leo amelala mauti. Pamoja na kwamba mwenzetu huyu alirejea Chama cha Mapinduzi, hatuwezi kutosema alikuwa na mchango ambao uliongezea nguvu ya Chadema. Na ndio sababu nilivyokuwa Dar es Salaam nikasema tutakwenda kuendelea na maandamano yetu kama yalivyopangwa. Tutaomboleza tukifanya kazi. Mheshimiwa Lowassa atalazwa kwenye nyumba yake ya milele siku ya Jumamosi tarehe 17 kule Monduli mkoani Arusha. Mimi na viongozi wenzangu waandamizi tutaondoka baada ya mikutano hii ya leo, tutakwenda kwa ajili ya kumsitiri Mheshimiwa Lowassa. Na waomba ndugu zangu wote wa Mwanza mnaonisikiliza na wanachadema mahali kokote mliko, tutambue mchango wake kwenye chama chetu, mchango wake kwenye taifa letu. Na niwakumbushe ndugu wa Tanzania wenzangu, hii kazi ya vyama vingi haikuanza jana. Hizi kazi tumezianza zaidi ya miaka 30 iliyopita. Tulikuwa na vyama vingi vya siasa.
Hivi vyama kwa lugha nyepesi vimerehemika kimoja baada ya kingine kwa sababu mbalimbali. Viko vyama vya upinzani ambavyo vilishindwa kuendelea kwa sababu mbalimbali, sipendi kuzizungumza. Ila ambacho napenda kukuambia ninyi kama wana Chadema na ninyi kama viongozi wa Chadema, sisi katika ujumla wetu tumepewa jukumu kubwa la kuongoza mageuzi ya nchi hii. Tumepewa kazi kubwa ya kurejesha furaha na matumaini kwa mamilioni ya Watanzania wasio na vyama, wa imani zote, wa makabila yote. Mzigo huu ni mzito, na sio mzigo wa Mbowe, sio mzigo wa Lissu. Anzia kwako. Usiwe Chadema kwa sababu unaipenda sura na rangi ya Chadema. Ujiunge na Chadema, uijenge Chadema ukijua kwamba chama hiki kimebeba ndoto ya Watanzania. Kila mwanachama, kila kiongozi wa chama hiki atambue tuna sababu ya kuwa ndani ya Chadema. Hatui ndani ya Chadema kwa sababu ya Mbowe, hatuko ndani ya Chadema kwa sababu ya Lissu, hatuko ndani ya Chadema kwa sababu ya Mnyika. Tuko ndani ya Chadema kwa sababu kuna mambo makubwa manne tunayosimamia kama chama cha siasa. La kwanza ni chama kinachoamini katika haki za watu. Haki, justice. Na tunapozungumza haki inajengwa kwa misingi tofauti tofauti. Tunaweza kuitafuta haki kupitia katiba, kupitia tume huru za uchaguzi. Tunaitaka haki kwa kila Mtanzania, haki mahali popote, haki kwako. Kama wewe ni mwananchi wa Mwanza unaamini katika haki, uko kwenye chama sahihi. Kama hujajiunga Chadema, jua una wajibu wa kujiunga na jeshi la watu wa haki. Msingi wa pili wa chama chetu, tunaamini katika uhuru, taifa huru la watu walio huru, wenye kuongozwa kwa utawala wa sheria. Ni msingi wa demokrasia. Mnaposikia kelele za Chadema kuhusu tume huru ya uchaguzi, kuhusu sheria za uchaguzi, sheria za vyama vya siasa, yote haya yanalenga kujenga misingi ya kuwa na uongozi kwenye nchi yetu unaopatikana kwa misingi ya kidemokrasia.